Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club? Hapa nazungumzia wale wawakilishi wa nchi hii, hapa nazungumzia kwenye upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Unafahamu nyama Simba mchezo wa kwanza alipiga pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium akiweza kumuondosha, hapa nazungumzia Jwaneng Galaxy, na mwisho wa siku akaweza kutinga yeye robo fainali hii, ukiweza kushuhudia akiweza kucheza mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya Orlando Pirates pale kwenye Mkapa, na ukiweza kushuhudia akiweza kuondoka na bao 1-0, mtaji mzuri kabisa ambao anaenda nao South Africa, na unaambiwa leo hii ameweza kuondoka mchana huu kuelekea kule nchini South Africa. Miongoni mwa matukio makubwa ni mashabiki wa Kaizer Chiefs kuweza kumsubiria pale uwanja wa South Africa kuweza kuhakikisha wanampa sapoti ya kutosha kwa kile ambacho kilichotokea. Unafahamu kwamba kocha wa Orlando Pirates aliweza kuweka kidogo matatani na kuwajaza hofu klabu ya Simba kuwa watakapokuja South Africa wajipange, lakini unaambiwa Kaizer Chiefs wameweza kujitokeza kwa wingi kweli kweli na wameweza kununua jezi za wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuweza kuipa sapoti klabu ya Simba, wakiwa wana matumaini kwamba Simba itakwenda kufanikisha kuweza kuondoka na ushindi mbele ya Orlando Pirates. Kwa hiyo hii itakuwa ni jambo jingine kubwa zaidi kwa mnyama Simba kuendelea kuweza kuongeza mashabiki lukuki, sio tu ndani ya Tanzania bali hata nje ya Tanzania. Kwa hii ndio nimekusogezea taarifa hii, weka hapo maoni yako kwenye upande wa comment, niambie wewe unaipokeaje Kaizer Chiefs kuweza kuwapokea mnyama Simba pale kwenye uwanja ambao watakwenda kucheza Simba dhidi ya Orlando Pirates.